Naona leo imekuja kavu.
Ndugu yangu mkugumu, wacha leo tuipige kavu.
Haya ndo maisha yetu brother. Vipi bwana? Bado amelala?
Oe, inakuwaje ona?
Poa poa brother.
Poa poa brother.
Naona wenyewe mwamsha kiamsha kinywa wenyewe. Mi kwanza hata hiyo chai sina hamu nayo sasa hivi. Kwa brother, mimi nakuomba kunisaidie na shilingi 50 tu mimi nikapone ndugu yangu. Hapa hali yangu unavyoiona ni chakaramu mbaya kishenzi.
50 chai yenyewe leo nataipeleka kavu hii. 50 yatoka wapi akukupa wewe ndo kale maunga yako?
Brother, shilingi 50 nataka kutoa utu. Mpe bana kama unayo.
Yaani 50 ya kufanya wabwata wapayukwa. Wewe 50 tu rafiki yangu, mimi nende nikapone kule ndugu yangu. Yaani wewe ukiniona mimi natetemeka ndo raha yako rafiki yangu wewe. Oya brother, cheki ndugu yangu, achana na huyu. Kama una chwaini rafiki yangu, wewe nifanyie maneno.
Mimi kuna mtu namtegea hapa. Akishanitumania nitakuwekea.
Pandekeza nini baba? Mimi mwenyewe nahangaika tenda mbio tapiga kavu hapa. Ah, wataka kumpatia mtu 50 akapone nini? Wacha tupatike afe hapa. Tuone kama atakufa.
Mwanangu una roho ya hivi. Wewe una roho ya kichawi bro. Shukran mazee. Mimi acha nitoke mwanangu, na ingoje hiyo 50.
Sasa ndugu yangu umempa, wacha ende akale aja kuibie.
Ah,
Bwana.
bwana ngoja.
Vipi bwana?
Pesa imekupendeza bwana.
Au sijali bwana ndugu yangu, niambie.
Ah, za masiku hizi.
Nashukuru alhamdulillah.
Uko hapa hapa nchini?
Hapa hapa Kenya yetu.
Ah, ndugu yangu pesa zako wala peke yako?
Ah, ndo nimekuja sasa.
Ah, niambie lakini.
Sasa bwana, simu yangu nashukuru umeniitikia vizuri kwa wito. Nilikuwa na jambo langu kidogo, natafuta shamba.
Ah, tafuta shamba. Ah, shamba umepata baba. Mimi ndo dalali. Shamba ushapata.
Nimepata shamba.
Kiasi kama gani shamba lenyewe?
Kwa vipimo vya haraka haraka hivi nikifikiria 100 by 100.
100 by 100. Unatoa ngapi pesa?
Pesa iko baba. Oh, shtuka pesa mzee baba.
Pesa iko.
Pesa iko ndugu yangu.
Sawa.
Hofu hakuna hapo.
Acha mimi nifanye michakato michakato. Kuna mzee mmoja hapo ana shamba lake kubwa zuri tu.
Liko vizuri barabarani vile.
Liko vizuri yani, limepitia mpaka na stima, hii stima imepita hapo.
Ah, basi hiyo pia itakuwa vizuri, maana ni kiwanda iko. Itakuwa vizuri zaidi.
Hilo limeisha baba.
Wewe fanya hivyo, hangaika hangaika, shughulika nao mzee. Mimi pesa iko tayari, juma lijalo nije nipatie hela nianze kuleta material, maana ni jambo la haraka haraka hili.
Sawa baba.
Sawa sawa kijana wangu. Namba ni ile ile.
Namba italeta ile ile Mohamed bwana.
Eh, utakunywa soda, soda utakunywa ndugu yangu. Usijali bwana mgoda.
Ah, sawa bwana.
Haya.
Acha mimi nipige hivi bwana Mgoda.
Hata mimi nitakuja hivi.
Ah, sawa bwana.
Bro.
Niambie brother. Naona ndo watoka mwanangu, nimekusubiria sana, sijaona SMS mpaka sasa hivi. Vipi rafiki yangu?
Ile hela ndugu yangu niko naisubiria. Imekwama, lakini kuna misheni hapa, kuna bwana fulani hivi nilisoma naye shule ya msingi hapo. Yasema ataka shamba. Sasa ndo natoka toka hivi nimtafute huyu mzee Bashiru hapo hivyo. Niangalie, so wajua shughuli zetu.
Wanaambia wataka shamba.
Nataka shamba bro.
Sasa mwanangu, wewe enda kwa mzee Bashiri, sijui kwenda kutafuta shamba, sijui enda tafuta shamba mbali. Hivi umekaa kwa sukuti ya mazingira ambayo tunaishi hapa, yani kiande kiande nini, yani toka kiboya boya nini, hatuna fulusi, hatuna shilingi, maisha yamepinda. Mimi mwenyewe hela yangu yani mpaka nikufuate fuate hivi nikuombe do. Oh, unaje hiyo kazi mwanangu, kaniachia mimi kama ni ploti nini nini, niongee na brother man, kuna ile ploti pale shambani ile ploti ambayo tumechora mzee, ile tunaweza ifanya maneno kama vipi, tukafanya mazingira hapa nyumbani akawa fresh. Oh, unaonaje kwa nini?
Kwa mchongo bro, naona mimi kama uko sawa.
Au sio? Sasa
Wewe fanya hivi, yule bwana mdogo yule ndo afaa uongee naye.
kuhusu ule bwana mdogo wote usio na wasiwasi. Ule mwanangu mimi ndugu yangu, ushaona. Alafu mwenyewe atujua yani mimi ndo kantaa. Kwa hivyo mimi nitaongea naye nini nini, zile stakabadhi najua ndio uko nazo. Unajua mimi tena mzee akawa niamini na trust vile. Sasa kwa hivyo yani mimi nitaongea naye hizo stakabadhi akinikabidhi, mambo fresh rafiki yangu, sitauza, tupige kila mtu ale mpunga wake, maisha yaende mbele.
Basi ente, umeacha ninge nipumzike, wewe ishughulikie.
Hata usiwaze mwanangu, mimi niachie mwenyewe, nitakantaa nitakamilisha nini fresh. Au sio?
Ake bwenyenye anazo.
Anazo.
Ana
Basi fresh rafiki yangu, fresh.
Ah, unalipi?
Sikiza bwana mdogo. Mimi nataka niongee naye dakika mbili tu, sio nyingi. Twende zetu pale, kuna mazungumzo muhimu mimi nawe nataka tuongee. Najua tutaweka na mambo sawa.
La muhimu ndugu yangu.
Sikiza rafiki yangu. Mimi bwana nina mchongo ninapata. Kuna mtu bwana ameamua anataka kuja kutembelea hapa, ana neema kidogo. Kuna neema imekuja na nimeona isiende mbali, ije hapa pa nyumbani kwetu. Binamu yetu bwana, binamu yetu Mudi. Binamu yetu Mudi bwana ameniambia kuna mchongo, kuna bwana sijui nini nini wataka stakabadhi fulani ya shamba nini. So nimeongea naye na hiki kikao, unajua mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, niongee sana. Kuna kikao nitatafuta, tutaongea, tushare mawazo, tujue bana.
Haina shida.
Haina shida. Tushare mawazo, unajua bana pia mimi sijazaliwa peke yangu, kuna wewe mdogo wangu pia, tukipata tukishare moja mbili tatu tujue venye maisha yataenda.
Haina shida. Mimi nitawasikiza.
Unajua bana pia na hali kama unavyoona hapa tena tumeachwa na mzee nini, nyumba ina ndio hii imekuwa hali mbaya.
Naiona.
Mvua hazinyeshi.
Naiona.
Jua kali.
Tapambana.
Sasa itabidi sasa tufanye moja, tuuze, tutengeze mazingira yetu kwa fresh.
Tuuze.